Sasa hivi tumehakikisha vituo vyetu vya kutoa chanjo vitaendelea kutoa chanjo, lakini mbali ya vituo vile tutakuwa pia tuna kliniki za mkoba mobile. Timu zetu zitatoka katika maeneo ofisini au kwenye vile vituo vya kudumu kwenda kwenye jamii. Pia katika maeneo maalum, kwa mfano kwenye gereza kama vile la Maweni, watu timu zimekwenda kule kuchanja. Kama mtakumbuka wale washabiki wa mpira wenzangu jana walikuwepo Mkwakwani, waliona TFF imefanya kazi kubwa sana, imetoa free ticket kwamba ukichanjwa tu unaingia pale, na hilo zoezi naamini litaendelea. Kwa hivyo timu zinaendelea. Pia kwenye nyumba za ibada tunasisitiza kwamba ikiona kwamba kuna wateja wa kutosha, twende tupeleke huduma. Baadhi ya maeneo, kwa mfano kuna viwanda, watu wanahitaji, watu wameshakwenda kwenye viwanda kama vya cement, vya chokaa kule, wako watumishi wa kutosha, na tunasisitiza kwamba maeneo mbalimbali. Na katika baadhi ya halmashauri kuna mkoa wa Tanga tajiri sana, tuna migodi kule pia. Kwenye migodi timu ziende zikahamasishe watu wakapate chanjo.
Na sote tunafahamu kama waandishi wa habari kwamba taifa linapitia katika changamoto, na sasa taifa linakwenda kwa kasi, kwa maana ya kwamba kukabili changamoto iliyopo ya uviko 19 kwa kutoa chanjo kwa wananchi wake. Na kama nilivyosema awali, lengo kubwa tu ni kukinga wananchi ili wasiendelee kupata madhara ambayo kimsingi tumeendelea kuyapata huko nyuma ambapo chanjo haikuwepo. Hiyo ndo la kwanza. Lakini la pili pia, kwa nini sasa timu ya taifa iko hapa? Hili ni zoezi harakishi. Kama wote mnafahamu, tulishaanza chanjo kipindi cha nyuma hapa, lakini tumeendelea kuangalia hali, upokeaji umekuwa kidogo una changamoto kubwa, mikoa inatofautiana. Kwa hiyo katika ngazi ya taifa viongozi wakaona kwamba ni vizuri kuwafikia wananchi, kuanzisha zoezi la kuharakisha ushawishi, kuharakisha uhamasishaji kwa wananchi wetu ili watu waweze kuelewa. Na kimsingi hii ilitokana na utafiti ambao wakati chanjo imeanza tuliendelea kufanya utafiti kama serikali kuona kwamba je, uptake au uchukuaji wa chanjo, upokeaji ukoje.
Takwimu za kifua kikuu zinatisha, na kwa hiyo kama mtu amechanja haimaanishi kwamba yuko safe na hawezi kuugua tena ugonjwa ule ambao amechanjwa nayo. Mtoto akifikisha miezi 9 anapewa surua, si ndio? Lakini tumeona epidemic za surua hata kwa watu wazima zikitokea. Kwa maana yake ukipewa chanjo haimaanishi kwamba hautawahi kuugua tena huo ugonjwa. Bahati mbaya kwenye swala la corona kuna majambazi yalivamia ukweli wa afya. Kuna watu wamevamia, kuna wachungaji wamevamia, kuna waandishi wa habari wamevamia, kuna mainjinia wanaongelea habari ya medical, na kwa hiyo wakapollute, wakachafua ule ujumbe wetu.